Tunapaswa tuwe makini katika kuisaidia serikali katika jambo hili. Tunapaswa tujione kwamba sisi ni familia, na familia hii kubwa iambatane na mashirikiano ya serikali ili kubaini katika maeneo yetu wageni wanaoingia na wanaotoka, ili kubaini katika maeneo yetu watu ambao tunawahisi hawana tabia nzuri, ni wahalifu, na kuripoti katika sehemu zinazohusika kwa kuanzia na masheha, na ikibidi hata tusiende kwa sheha, turipoti katika vituo vilivyopo karibu vya polisi kuhusu wasiwasi wetu huo, ili likitokea tujue wapi tunaanzia. Naomba nitoe wito kwa jamii kuishi kwa kupendana na kushirikiana pamoja na kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama mara tu itakapotokea dalili zozote zenye kuashiria kutokea tukio la uvunjifu wa amani. Naomba nimalizie kwa kusema sisi tuwe watu wa mwanzo, tusingojee ripoti ikatolewa na mtu mwingine. Tukiona tu kuna dalili na viashiria ambavyo havituletei amani ndani ya nyoyo zetu, na tusingoje tukaviona, tuvitafute. Tukianza na kutafuta na wageni wanaoingia katika maeneo yetu, hata katika nyumba zetu, hata katika jamii zetu, hata kama ni familia zetu, tusiliamini jambo hilo. Uhalifu huu mara nyingine unafanywa na wale watu ambao ni familia, ndio ambao wanaanza kutoa taarifa. Halijatokea Zanzibar, lakini tunapaswa tuwe na tahadhari kuhakikisha lisitokee. Sisi sote, narudia kusema, ni familia, na tukilisimamia hili kama familia, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia na halitaweza kutokea kwetu. Hujuma, kifo, ukatili wa mtu mwenye ulemavu wa albino mmoja, hiyo hujuma itakuwa imetugusa sote. Huo ukatili utakuwa unatuhusu sote. Naomba tujikaze, tulivalie njuga hili, tuhakikishe halipenyi katika familia, halipenyi katika nchi yetu, halipenyi katika jamii zetu. Nawashukuru.